Watu wazima wanakumbuka ya kwamba miaka 15 nyuma ilitokea hali kama ambavyo sasa hivi ipo. Chama cha Wananchi CUF kilisema kinakusudia kufanya maandamano. Serikali ya wakati huo ilitoa tamko, tena lilikuwa kali kidogo, kwamba wale wanaotaka kupimana ubavu na serikali wajitokeze. Alijitokeza Mama Maria Nyerere, alijitokeza waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba. Wakatoa kauli, lakini hawakuelemea upande wowote, walisimama katikati, wakahoji tu kwamba kwani CUF msipofanya hayo maandamano mtapoteza nini? Au serikali nayo ikiyaruhusu hayo maandamano itapoteza nini? Sasa unakuta kauli kama hizi kama zingechukuliwa kwa uzito kwa pande zote mbili, aidha CUF au serikali, zingeweza kuiokoa nchi. Lakini unakuta kila upande ulikwenda katika jeuri yake tu kwamba hawa tutafanya, hamfanyi, tutafanya. Mwisho yakafanyika. Na kilichotokea ni kwamba watu walipoteza maisha, wengine walijeruhiwa, waliopigwa risasi za moto kwenye miguu walikatwa miguu, tukapata ulemavu, vilema wa kudumu. Kwa hiyo watu wakapoteza. Hasa sasa hivi historia inataka kujirudia, na tunaoipenda Tanzania hatupendi historia mbaya ijirudie. Chadema inaandaa maandamano yake tarehe 1 Septemba, wanasema wataandamana. Serikali kupitia tamko la mkuu wa nchi kabisa, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametamka wazi kwamba wakiandamana watakiona, kwamba wanaotaka kuandamana wajitokeze wao wenyewe, wasiwatangulize watoto wa maskini na wao kujificha huko hotelini. Akamalizia kwa kusema mimi sijaribiwi. Toka rais atamke hilo, vyombo vya habari vimeendelea kunukuu kauli za upande wa upinzani ambazo zinaashiria ya kwamba wamedhamiria wataandamana. Sasa kwa watu ambao hatupendi historia mbaya ijirudie, hatuwezi sisi tukakaa tu tuwe tunasubiria hilo pambano kama vile watu wanavyo, wapenzi wa soka wanavyosubiria pambano kwa hamu, pambano kati ya Yanga na Simba, wakati tunajua kabisa ya kwamba likitokea pambano la namna hiyo, lazima historia ya nchi yetu itaingia dosari, lazima hata utendaji wa rais mwenyewe utaingia dosari, na hata upinzani nao utaingia dosari. Sasa je, tunaepushaje mambo ya namna hiyo? Kwa hiyo ombi langu la kwanza lilikuwa ni kwa vyombo vya habari kwamba tarehe 1 Septemba haiko mbali, lakini pia haiko karibu. Nilikuwa nawaomba vyombo vya habari kuanzia TBC, ITV, Star TV, Channel 10 na magazeti yote ambayo yanaandika habari za nchi hii, mngetengeneza japo kwa muda jukwaa la pamoja, mkatenga siku ambayo Watanzania watajua kabisa kwamba vyombo vya habari nchini Tanzania vimeandaa siku fulani na tarehe fulani kipindi maalum. Alafu katika hiki kipindi maalum tuwaite viongozi wakuu ama viongozi waandamizi wa vyama. Tunaweza tukamwacha rais kwa sababu yeye ana kofia mbili, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na pia ni rais wa jamhuri. Ratiba yake haiko loose kama ya wananchi wengine. Lakini vyombo vya habari vikiandaa kwamba tunakuomba wewe ndugu yetu Philip Mangula na ndugu yetu Profesa Abdalla Jumbe Safari, tumewaandalia kipindi maalum ili mjibu maswali matatu au matano, alafu pia mtajibu kutoka kwa wasikilizaji. Basi wakakaa Mangula hapa, akakaa Safari hapa, labda akakaa na msajili.
Alafu kila mmoja akatoa maoni yake ama anachokifikiria hatima kuhusu hatima ya nchi hii. Mimi nadhani ya kwamba wakikutanishwa hapo, Mangula lazima atasema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na Safari atasema kwa niaba ya Chadema. Hatutarajia kwamba baadaye Chadema waje kukiuka kile ambacho Safari amekisema kama makamu mwenyekiti, ama Chama cha Mapinduzi kije kukiuka kile ambacho makamu wake mwenyekiti atakuwa amekisema. Sasa nilikuwa nadhani kwa njia hii vyombo vya habari vikijaribu kuwakusanya watu ambao wanahasimiana vitakuwa vimetimiza jukumu lao. Si lazima vifanikiwe, maana ninajua ya kwamba wanaweza wakaandaa hivi alafu upande mmoja ukatoa udhuru, lakini hayo tusifikiri the negative, tusifikiri juu ya yasiyowezekana. Tujaribu kuangalia ya kwamba vyombo vya habari, historia ije kusomeka ya kwamba vilijaribu kufanya kila linalowezekana ili kuepusha historia mbaya isijirudie. Nafasi ya vyombo vya habari hakuna mtu ambaye anaweza akaihoji, lakini tukija katika historia ya ukanda wa maziwa makubwa, historia inaonyesha kabisa ya kwamba hata mauaji ya halaiki yaliyotokea Rwanda, vyombo vya habari vilichangia. Sasa na hapa vyombo vya habari vinachangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu itakapokuwa kila chombo kinafanya kivyake, kwanza tujue ya kwamba tayari vyombo vimegawanyika, viko vinavyoshabikia upinzani na viko vinavyoshabikia serikali. Hilo hatuwezi tukalizuia kwa sababu ni utashi wa watu, na vipo ambavyo vimesimama kwenye habari pase, havishabiki upande huu wala upande huu. Lakini nachosema ya kwamba chombo cha habari kinapokuwa kama hapa kinamnukuu labda kiongozi mmoja wa chama cha upinzani anarusha madongo serikalini, vyombo vinarusha na Watanzania wanapata. Baadaye labda serikali nayo inaitika inarusha madongo. Kwa hiyo unakuta vyombo vya habari vinakuwa vimetengeneza jukwaa kwa ajili ya watu kurushiana madongo, wakati tungeweza tukatengeneza jukwaa la pamoja, alafu mkawaweka watu kitimoto hapa pamoja. La pili lilikuwa ni ombi, lakini si kwenu, ila ninyi kwa sababu ni wanahabari mtalifikisha kwao wahusika na pia mtawafikishia Watanzania wengine. Hili ni ombi langu kwa viongozi wetu wastaafu. Hadi sasa Tanzania tuna rekodi nzuri, tuna marais ambao wamestaafu vizuri wanne. Sasa hivi tunaingia awamu ya 5. Hatuna utaratibu wa kuondoana madarakani kiubabe ubabe. Sasa maadamu tuna marais wastaafu, ombi langu mimi nilikuwa ninaomba ya kwamba hawa marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu watengeneze klabu ya wastaafu, ikajulikana kabisa kwamba hii ni klabu ya wastaafu ya Tanzania, kwamba mtu anapofanya kazi yake kama rais akamaliza vizuri anaingia kama rais mstaafu. Mtu ambaye amefanya kama waziri mkuu kamaliza vizuri ana qualify kuwa kwenye hiyo klabu ya staafu. Tunaweza tukawaongezea na viongozi wengine wa mihimili kama vile jaji mkuu, spika, maaskofu kwa mfano wa madhehebu makubwa makubwa wako wanaostaafu, mashehe, alafu wakajumuishwa mle, tukawa na klabu ya wastaafu. Hii ikafanya kazi kama overseer, ili kwamba ikitokea serikali inayumba, klabu ya wastaafu iweze kuwa na uwezo na heshima na uzito wa kumwambia anayeongoza serikali kwamba hili na hili haliendi vizuri. Au klabu hiyo ikaita upande wa upinzani kwamba hili na hili tunaona linaiongoza nchi kwenye mtafaruku ambao hatujazoea. Kwa hiyo nina maana ya kwamba kwa mfano sasa hivi tunao wastaafu na wana haki ya kusema. Najua Rais Mwinyi ana haki ya kusema, Mkapa ana haki ya kusema, Kikwete ana haki ya kusema. Lakini zinaweza kuja situation ama zinaweza kuja hali fulani ambazo ikamzuia Mwinyi asiseme hata kama ana nia ya kusema. Anaweza akaona kabisa ya kwamba labda serikali katika hili na hili haiendi vizuri.
Au rais katika hili na hili haendi vizuri, lakini akaogopa kwamba hivi nitakaposimama na kuanza kusema, nikianza kuzungumza lugha ya CUF, nikianza kuzungumza lugha ya Chadema, Watanzania watanielewaje? Au walioko madarakani watanielewaje kwamba wakati wewe unatawala hakuna aliyekuletea fujo, leo hii unataka kumletea mtu mwingine fujo? Kwa hiyo unaweza ukakuta uungwana tu unaweza ukamfanya aidha Mwinyi akasita au Mkapa akasita au Kikwete akasita. Lakini ni tofauti ambavyo ikisemekana kwamba klabu ya wastaafu imekaa, imejadili, imezungumza, alafu anajitokeza mtu mmoja anakuwa msemaji kama klabu ya wastaafu. Sasa tunajua ya kwamba chombo cha namna hiyo kinaweza kikaheshimiwa na Watanzania, kikaheshimiwa na serikali na pia kikaheshimiwa na vyama vya upinzani. Ikitokea kuna kikundi ambacho kinajaribu kuvuka hiyo klabu ya senior citizens, hata Mtanzania wa kawaida anaweza akaona ya kwamba hiyo ni watu ambao si wa kawaida. Tukumbuke hii demokrasia ya vyama vingi tumeiadopt, tumeirithi kutoka kwa wazungu. Ni tofauti na utamaduni wetu, lakini katika utamaduni wetu makabila yote, sidhani kama kuna kabila ambalo Tanzania hii lilikuwa halina baraza la wazee kabla hatujavamiwa na wazungu. Makabila yote yalikuwa na viongozi wao, kama ni Wamasai walikuwa na Raiboni, kama ni Wahehe walikuwa na Mutwa, lakini ukiangalia pia kulikuwa na mabaraza ya wazee.